Kando.
Mbona unanichiti?
Ah, sija kucheat.
Inafikia mpaka mbona inafikia mpaka una mtoto na mama wewe?
Sija kucheat.
Hapana.
Hey, tafadhali.
Hii ni mchezo uko nayo. Hii ni mchezo uko nayo mpenzi.
Tafadhali, tafadhali.
Mbona unanichiti?
Tafadhali, msipigane.
Bro, no, wewe umechoma bana.
Hapana.
Tafadhali msipigane.
Hiyo ni umalaya.
Naomba unyanyuke.
Ai, wai.
Nyanyuka, nyanyuka. Imetoka yote?
Ai.
Leo wanangu nguvu wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniona hapa nilisema daktari akienda mimi mwenyewe nitabaki kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanamke ambaye yuko hapa angalau ajue mambo mengi zaidi kuhusu jamaa wake ambaye wanapendana kweli. Ndio hivyo alikuwa anasema ikiwa ndani. Sawa? Sio mbaya kusema ikiwa ndani kama ashakumsima tu si hivi ikiwa ndani. So kusema kweli mimi sina ubaya na kwa kweli mimi nahitaji kabisa ukweli ujulikane na nijue kwa nini kitu kama hiki kinaendelea ku happen, because unajua pia sio furaha yangu vitu kama hivi viki happen, na ni vizuri tujue kwa nini mambo haya yanatendeka na ni kwa nini mambo haya yanazidi ku happen. Unajua pia ni vizuri tuwaelimishe, na si kana kuelimisha, ni vitu ambavyo vinazidi ku happen hapa tukiangalia na macho yetu mawili. So niko hapa na jamaa moja hapa ambaye ni baby. Anyway, let me just not talk about that one. Hebu niambie unaitwa nani kwanza, ni kitu gani ambacho labda kilikuleta hapa na ulifikaje hapa, hebu tueleze kidogo kidogo.
Mimi azini naitwa Jen na nilikuwa nimefika hapa nikikuwa nimetembelea mpenzi wangu. So zile nyakati tu tuko tu tunaongea mazungumzo zetu za kujenga tu familia. Ndio tukaingia katika mapenzi. Na ndio hiyo sasa kukwama ukakuja sasa iko hivyo tu vile umekuja kutuokoa.
Okay, so nikuulize bro, mbona unakaa kama una huzuni?
We bro, tumeteseka. Masaa 6 bana juu. Bana kaa tumegoma, nashukuru daktari ametuokoa.
So mimi mwenyewe nimeenda nimefanya makamuzi yangu mpaka nimerudi tena na daktari, kitu kama hicho kwa kweli. By the way, kuna kitu ambacho huelewi. So ashakwambia na mpenzi mwingine tofauti kando na wewe?
Hapana, hajaniambia.
Bro, mbona hujamwambia una mtoto?
Eh? Ati ana nini?
Haya, wanachoma bwana.
Mtoto?
Sawa, hizi ni gani?
Ana mtoto na bibi tena?
Ana mtoto, ana bibi.
Ah, uso unamwambia za nini?
Ai, aje sasa na aliniambia mimi ndio wa kwanza wa mwisho, sasa mimi ndio ananipenda.
Sasa unamwambia za nini?
Mpenzi.
Ah, sina mtoto, huyu anakudanganya.
Ati unasema una nini? Una mtoto aje? Hapana.
Tafadhali, msipigane tafadhali, tafadhali.
Huyu anakudanganya, sina mtoto. Huyu anakudanganya.
Sitaki mpigane tafadhali. Unajua kitu ambacho
Anakudanganya.
Nataka kujua
mimi sipendi ni
Wewe ushaimuona?
ukweli. Sijamuona maanake uliniambia mimi unanipenda.
Alafu huyu anakudanganya.
Inakuwaje sasa na mtoto na mama?
Huyu anakudanganya.
Bro, unajua mimi what I want ni ukweli.
Ah, sasa mbona unamwambia hata na wewe?
Ni sawa. Ni kitu gani ambacho kilifanywa kwa kwama? Haya.
Ehe.
Sasa wewe
Haya, sasa siyakuelezee. Ni kitu gani?
Aya, nielezee kwa sababu gani nilikwama?
sisi tulikuwa kwa mapenzi tukakwama. Na hii ni mambo ya kawaida. Ndio maana umeenda
Maanake sina mpenzi mwingine na wewe ndio uko na
daktari akuja akatuokoa. Mbona sasa unamwambia bro?
Aya, mbona tulikwama?
Haya, mbona walikwama?
Sasa hiyo ni mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida aje? Mimi sina mpenzi mwingine isipokuwa wewe.
Haya, jiulize nilijuaje huko sababu mimi mwenyewe sijaifika hii mitaa.
Ehe.
Ah bro, sasa bro mbona unamwambia?
Siko ba mimi
Hapana, niambie mpenzi, niambie.
Ah. Sasa wewe ni best yangu bro.
Mbona jamaa una malaya wewe?
Nimekupigia simu ukuje uniokoe alafu unaanza kutoboa siri.
Yaani mimi unatumia pesa zangu nikikupa mapenzi yangu ya dhati, kumbe
Ah, usianze kutoboa siri zetu.
So pia unampea pesa?
wewe unanichiti. Nampa pesa.
Ah, usianze kusema.
Nampea pesa.
Ai, tafadhali keti chini tafadhali.
Namlinda, mbona?
Ah, usianze kusema hiyo mambo mengine ya kando.
Ah ah. Mbona unanichiti?
Ah, sija kucheat.
Inafikia mpaka mbona inafikia mpaka una mtoto na mama wewe?
Sija kucheat.
Hapana. Hii ni mchezo uko nayo.
Ai, tafadhali.
Hii ni mchezo uko nayo mpenzi.
Tafadhali, tafadhali.
Mbona unanichiti?
Tafadhali, msipigane.
Bro, no, wewe umechoma bana.
Hapana.
Tafadhali msipigane.
Hiyo ni umalaya. Hiyo ni umalaya uko nayo.
The only thing I don't want ni kupigana.
Sio malaya.
Tafadhali, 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 please.
Sio malaya. Achana na huyu.
Mbona unanichiti?
Achana na huyu.
Haya, mbona tulikwama?
Acha tuongea tukiwa wawili. Achana na sasa mambo ya kawaida.
Mbona tulikwama? Umefungwa na nani amefunga wewe?
Sema mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida. Mbona mimi sijafungwa?
Eh. Sasa tulikuwa na wewe tukafunga.
So wewe unatumia pesa, unampatia pesa?
Na anatumia pesa yangu.
Sasa mbona unamwambia si sasa
So bro nikuulize,
Anatumia pesa yangu namlinda, yani kwa sababu unanipa mapenzi ya kutosha ama?
mambo yangu mimi na wewe. Ah, sasa wewe na wewe.
So bro nikuulize.
Lakini una mapenzi ya dhati na mimi.
Mbona unachoma bro?
Siko ubaya, nikuulize. So wewe kila mwanamke ambaye anakuja
Sasa mbona unamwambia?
Shuka chini.
So kila mwanamke ambaye So kila mwanamke ambaye anakuja kwenye maisha.
Shuka hapa chini.
Acha hasira, sasa hasira ni za nini?
Hapana, nasikia vibaya sana natumia pesa yangu kukusaidia. Kumbe unaenda kusaidia malaya zingine wewe.
Sasa hii sasa.
Kwa maana unamaanisha nini?
Ushaipata mtu mwingine huko?
So kila mwanamke ambaye anakuja kwenye maisha yako bro, huwa unamtumia kifedha.
Ah.
Bro, sasa mbona unasema hivyo?
Alafu wanawake wengine mshakwama na wao.
Ushaiona na nani? Ushaiona na nani?
Hapana, hiyo ni wewe kuja hapa.
Uh-uh.
Wewe kuja hapa, shuka hapa chini.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali wacha, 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 wacha hasira.
Shuka hapa chini.
Punguza hasira.
Ushaiona na nani?
Ai.
Punguza hasira.
Huyu mwanaume mbona ananichiti hivyo? Mbona kuna umalaya?
Wewe tulia.
So wewe mwenyewe
Nitatulia vipi?
Wewe tulia.
Wewe mwenyewe anasema anakuridhisha.
Mtoto mwenyewe sasa mimi hujaniambia una bibi, una mtoto.
Tulia, hao wakienda tutaongea, sawa?
Tutaongea vipi? Mimi na hasira sana.
Wewe tulia.
Tafadhali punguza hasira. Unajua the only thing I want a solution. Si ndio? Bro, nakuuliza hivi, mbona unapenda umalaya?
Sasa na wewe mbona unakuja kusema hivyo bro? Kwani mimi nimekuwa na sister?
Yes, uko na watu wengi sana kusema kweli. That's the thing.
Watu wengi nani?
Uko na watu wengi sana. Uko na
Yaani kumaanisha sio mimi peke yangu na sio mama mtoto peke yake. Kuna wanawake wengine.
Sasa unaona vitu vinatoka vile sasa.
Yaani umefungwa wewe kila time, mimi nimekwama haya masaa yote. Ni kwa sababu ya wanawake wako.
Achana huyu, tutaongea wewe.
Pesa yangu unatumia kupitia hawa wanawake, si ndio?
Huyu akienda tutaongea sawa.
Hapana, hakuna kitu cha kuongea hapa.
Tutaongea.
Tafadhali, unajua?
Tutaongea. Hatuwezi kabisa, maana yake siwezi kuamini tena kama una mama na mtoto.
Ulikuwa unaniamini.
Na hujaniamini, nilikuwa nakuamini sana maana yake nilikuwa nakupenda na siwezi kutoa pesa yangu kwa sababu ati juu sikupendi.
So ni kitu gani ambacho kinafanya ukampenda zaidi hapo mpaka unampatia pesa?
Ana mapenzi ya dhati na mimi. Ananipea sexy mpaka naridhika. Ndio maana yake.
So anakupea lakini sasa ndio hivyo maana unampenda.
Ona, achana huyu. Unaona huyu akiondoka tutaongea sisi.
Hatuwezi ongea.
Tutaongea. Tulia, achana na hasira.
Siwezi tulia maana yake nasikia damu inachemka. Nasikia mwili yangu inachemka.
Tulia, achana na hasira. Achana na huyu, sawa?
Wewe kwanza unanishika
tafadhali, msipigane, msipigane tafadhali.
Achana na huyu. Achana na huyu, sawa?
Msipigane. Sasa unajua kupigana itasaidia.
Achana na
Kusema kweli kupigana itasaidia. Mwachilie, mwachilie bro.
Niachilie.
Sasa atanipiga,
Hawezi kupiga, mwachilie, usimshike sana hivyo utavunja mikono.
Na haya mikono ndio inayoshika wanawake mpaka tunakwama haya masaa yote.
Usiongee hivyo. Sasa nini?
So unajua shida ni hasira.
Unapelekanga wapi nikishakupa?
Sasa ni nini sasa umeanza kuongea hivyo?
Hapana, nataka kujua pesa yangu unapeleka wapi.
Si mambo yangu mimi na wewe.
Ingekuwa ni mambo yangu na wewe huwezi ni chichi. Na siwezi kuama pale. Haya masaa yote.
Na hii ndio nyumba mamekwama kabisa jamani, ukiangalia hapa cameraman.
Tunakwama. Kwa sababu ya umalaya wako.
Mambo yangu mimi na wewe, sasa mbona unaambia huyu?
Aha.
Bro, sana wewe unakuja kutoboa siri jo man. Sasa mbona?
Mbona? Mbona unanifanyia hivyo? Kwa hivyo una mapenzi ya dhati na mimi?
Manze juu, so wewe umechoma manze.
Kwa sababu ninakwambia nakupenda, unanipea yani sex nzuri kwa kitanda. Ndio maanake.
So Huwa anakuridhisha kabisa.
haya ndio malipo. Kabisa, nasikia naridhika, hata siwezi ona mwanaume mwingine kwa barabara na nimfutiwe na yeye.
Acha wakienda tutaongea pekee.
So bro, unatumia advantage ya kuridhisha wanawake, unakuwa na wanawake wengi wengi. Na alafu pia unatumia hela, unaamua ku
Wewe enda bana wewe.
Siko ubaya bro. Unajua usianze hivyo tena. Bro, unajua the last time that's the same thing you did. Bro, that's the same thing you did last time. Bro. Bro, unajua that's the same thing you did last time. Unajua? That's the same thing you did last time na kikakuuma, kikakuramba. Na sitaki bro kikurambe tena, tafadhali, siko ubaya.
Unachoma Mdemu akinitoka nitabaki na nani?
Ni kweli lakini sitaki. Sasa una wanawake wangapi wewe?
Si niko na yeye peke yake. Wewe Niko na yeye peke yake.
Una wanawake wangapi wewe? Una wanawake wangapi?
Si niko na yeye peke yake.
Bro, unajua tabia.
Wewe ushaipata mwingine huko?
To be sincere, una wanawake wengi. Na siko Unajua naongea kwa wanaume.
Niko na yeye peke yake. Hapana, wewe enda tuongee na yeye.
Hapana.
Nitaongea na yeye mimi mwenyewe, sawa?
Haiwezi. Sasa huyu jamaa. Sasa unafungia cameraman ndani, cameraman atatoka aje? Ukifungia cameraman atatoka aje? Ukifungia cameraman atatoka aje? Sasa unafungia cameraman kwa nyumba. Kaka. Sasa wewe unajua bro, sitaki kikurambe tena bro, tafadhali, tafadhali.
Hizo bana.
Unajua wewe okay, what's your decision? Una uamuzi wako ni gani?
Uamuzi mimi ni kumwacha tu. Siwezi kupenda tena. Nimeumia sana mpaka nasikia hata kususu ni shida hata.
Si wewe unanipenda.
Nishaumia kutosha. Na nimejiuliza maswali mingi nikiwa nimekwama pale. Sikupendi kwa saa hii. Na siwezi kupenda, siwezi penda malaya tena.
Lakini sasa mimi sio malaya.
Kwa nini tumekwama? Shida yangu nataka kujua kwa sababu gani nimekwama.
Okay, nilikuambia ulikwama sababu yeye mwenyewe alikuwa anachezea chezea na wanawake.
Anachezea. Maana yake amefungwa na wife yake ama?
Okay, si mambo na wife yake pia, lakini pia kuna vitu vingi amefanya. Huyu mwenyewe amenipiga. Hata kusema kweli, hata Ni sawa, lakini ni vizuri ni vizuri nimuonyeshe
bwana imetosha bwana.
Ni vizuri nijue ukweli.
Sasa bro, unajua that's not the solution.
Bwana, acha mimi nibonge naye. Sasa wewe unaharibu kila kitu.
That's not the solution bro.
Mbona unaharibu kila
Wacha tuongee vizuri tuelewane. Wewe ni mtu mzima, si ni kweli? Mimi ni mtu mzima. You are more than 20 years bro. Maybe you are 30.
Lakini si wacha nibonge naye sisi wenyewe wawili.
Hakuna kitu tunabonga na yeye. Hakuna.
Wewe tulia.
Ashani waste your time yangu. Umeniwestia time sana. Umeniumiza pia.
Si niko na wewe.
Uko na mimi na bado uko na mtoto na uko niambia.
Uko na mtoto sio dhambi.
Siwezi endelea na wewe. Umetumia pesa yangu ya kutosha, umetumia muda wangu wote. Mimi siwezi. Siwezi endelea na wewe. In short.
Wow. So unaweza niacha niongee na huyu mwanamke kwanza?
Bro, wewe unakujaje kuharibu nyumba yangu hiyo?
Okay, si kuharibu. You know the best thing is hata mimi mwenyewe nimetia bidii kuhakikisha daktari amefika hapa. Nyi wenyewe nimeamua mpaka nimewabadilishia bed sheet bro. Sababu hiyo nyingine mlikuwa mmeshachafua tayari. I try my level best hata kuibadilisha bro.
Acha hizo manze. Acha hizo manze.
Just because of you.
Ah, acha hizo, imetosha.
Sababu kwa ile heshima tu msiwe mnafanya vitu vingine ambavyo vieleweki.
Ona imetosha basi. Ona imetosha, imetosha basi.
I even tried my level best kubadilisha mpaka bed sheet bro.
Nakwambia imetosha bro. Acha mimi nibonge naye.
Na hiyo ni heshima na upendo ambao nilikuwa nao kwenyu. Si ati mimi nina roho mbaya, mimi si furaha yangu nikiona mkiumia bro.
Acha mimi nibonge naye. Nakwambia imetosha.
Lakini ukianza ukiongea vibaya, it's not a good thing my nigga.
Sawa, nakwambia imetosha.
You get my point?
Nakwambia imetosha.
So mimi sina ubaya.
Nakwambia imetosha.
The only thing I want ni ukweli.
Nakwambia imetosha.
Sawa?
Nakwambia imetosha.
Mimi sawa, najua niko hii mitaa na sina ubaya bro. Lakini sasa unajua ukisema imetosha ni sawa, itatosha niende. Lakini sasa unajua that's not the solution.
Suniache basi mimi niongee naye si wawili.
So niwache muongee.
Eh.
I think basi atanipa namba yake. Anipe namba yake, I'll talk to her later. Pia mkishamaliza kuongea, si ndio?
Acha mimi niongee na yeye peke yetu.
Haina shida bro, haina shida hiyo. Haina shida. Wewe weka namba yako hapa. Mimi ninaenda, lakini I'll talk to her later. Yes, nione vile itakuwa. Weka namba yako hapo. Haya, umeweka namba?
Mhm.
Sawa sawa. Sasa acha hii ndio namba yako.
Yeah.
Sawa, nitakuongelesha. Tuone vile itakuwa sawa. So nyinyi nimewacha muongea nyinyi wawili, muone vile itakuwa. Bye bye. Maze cameraman tuende tu, naona hapa tutaumia sana bure because huyu jamaa anaona kama ana hasira hivi, vitu ambavyo kwa kweli sio vizuri, sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Tuende tu cameraman. Bye, till next time.